Welcome RTC TV.
Jana likatae. Waambie limeisha, waambie limeisha, waambie limeisha, waambie limeisha, waambie limeisha. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme, aliyezungumza na wewe sio mwanadamu, aliyezungumza na wewe ni Yesu Kristo. Yeye ni Mnazareti, yeye ni Mgalilaya, yeye anaweza kufanya mambo yote. Halo? Mwambie sauti ya Yesu ni ufunguo wa maisha yangu. Sema sauti ya Yesu ni ufunguo wa baraka zangu. Sema sauti ya Yesu ni ufunguo wa mambo yangu. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku. Waambie watu saba, waambie sitafanya kazi ya kuchosha kuanzia leo. Sema sitajichosha mimi wewe. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Sijasikia ke, mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie kusubiria waibike, watasubiri sana kwenye kongamano hili. Nasema kafanya utainuka, kainuke, kainuke, kainuke. Halo? Wewe unaona mtu anakuuliza biashara vipi? Ukisema imeenda vibaya, pole pole. Ukisema inaenda vizuri, inabadilika uso. Ukiona jambo lolote linafanyika hivi inabadilika uso, hilo ndio ilikuwa ni chawi lako. Ilikuwa na mapembe 12. Leo tunang'oa mapembe yote kafanikiwe kwa jina la Yesu. Mtu anakuulizia vipi, umefikia wapi na mchumba wako? Ukisema tumeachana, mimi nilijua tu. Nilijua tu wanaume wa siku hizi. Nilijua tu. Ukisema tunaendelea, inabadilisha macho. Halo, ashike Yesu aliyenituma akakufanikisha kwa kila jambo, ukainuka kwa kila jambo, ukabarikiwa kwa kila jambo. Amesema kwenye Zaburi, utafanikiwa kila ulitendalo. Leo tunapokea baraka za kufanikiwa kila ulitendalo. Halo? Mwambie jirani, ukiona nimebeba nyanya, nimebeba faida. Nikibeba vitunguu, nimebeba faida. Mandazi, faida. Duka, faida. Mawe, faida. Chochote kile ni faida, ni faida. Ukiwa na shida ya milioni 1, wewe ndio nikope. Bado ukiwa na shida ya milioni 1, ndio nikope. Ukiwa na shida ya milioni 2, ndio nikope. Maana yake Yesu anaenda kulibariki sana. Leo na kuvua roho ya kukopa, kakopesha wasita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, pokea. Alo? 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 Nazungumza kwenye ulimwengu wa roho. Ile nguvu ambayo ilimzuia Petro asivue samaki, inawezekana ilisimama mbele yetu. Leo iondoke kwa jina la Yesu. Iondoke, siondoke. Sijasikia, iondoke, siondoke. Iondoke, siondoke. Iondoke, siondoke. Nasema kwa neno hili, kafanye biashara ukafanikiwe, kafanye kazi ukafanikiwe, kafanye lolote ukafanikiwe kwa damu ya Yesu. Halo? Mwambie jirani, mema hayatakuacha. Mabaya yatakuacha. Sema mema hayatakuacha. Zungumza naye, mtolee macho, mwambie mema hayatakuacha. Zungumza naye tena. Zungumza naye tena. Kama kuna mtu aliota ndoto akasema wewe mabaya hayatakuacha, imekula kwake. Mabaya lazima yakuache, hakuombi, lazima ya wako watu wataka mabaya yawaache. Niseme nisiseme, Tena macho, mwambie mabaya yote yakuache. Mabaya yote ambayo yanaingia kwenye jina la ukoo wako, mabaya yote ambayo yanatembea kazi kupitia jina baba au jina mama au jina lako, leo Biblia imesema